Ya ofisi ya kanda tulipata taarifa kuhusiana na gari ambayo waandishi wa habari mmeweza kuikuta hapo nje. Kimsingi gari hili mfanya biashara wa mazao hayo yeye alikidhi vigezo za utaratibu wa namna ya kuyapata mazao hayo ambayo aliyanunua kwa njia ya mnada. Kwa hiyo akalipa ushuru wa serikali, mrahaba wa serikali pamoja na kufuata taratibu zote pamoja na kupewa hati ya kusafirishia. Kama mnavyofahamu, hati ya kusafirishia ni takwa la kisheria ambapo msafirishaji wa mazao ya misitu anapaswa kukata hati ya kusafirishia, inaelekeza pia njia ambayo atakayopita. Kwa hiyo sisi baada ya kupata taarifa ya uwepo wa taarifa hizi za mfanyabiashara ambaye hajapita kwenye vizuia, tuliweza kumkamata. Na tufahamu kwamba kupita kwenye vizuia ni maelekezo ya kanuni ya misitu. Kwenye sheria ya kanuni ya misitu ambayo pia ni kanuni ya misitu, ni waziri amepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria ya misitu ya mwaka 2002 kutunga kanuni za misitu kwenye ile kifungu cha 206. Kwa hiyo kanuni inamtaka mfanyabiashara kabla hajasafirisha mazao yake akate hati ya kusafirishia, na hiyo hati ya kusafirishia inaeleza njia atakayopita. Kwa hiyo baada ya kufuatilia ikaonekana kabisa mfanyabiashara huyu amekiuka sheria ya misitu na kanuni zake, ambapo kuna kanuni ambayo waziri aliweza kuipitisha kanuni namba mia au tangazo la serikali namba 417 la tarehe 24 mwezi wa 5 2019, ambapo tunamtaka mfanya biashara apite kwenye njia husika, lakini pia apite kwenye vizuia. Vizuia hivi vimewekwa kwa lengo mahususi tu kwa maana ya kufanya ukaguzi, kile ambacho mfanya biashara amebeba ndicho hicho ambacho alichoruhusiwa. Kwa hiyo imeonekana kwamba hakufuata huo utaratibu, amepita aidha. Sasa bado tuko tunafanya uchunguzi kama kwenye vizuia hakupita au alipita, lakini maafisa wetu hawakuweza kuhakiki au kuthibitisha kwamba amepita kwenye vizuia hivyo. Kwa watumishi wangu tuna mfumo wetu wa namna tunavyofanya kazi, tunafuatilia kwa kila kizuia, maana inaonekana ilipaswa apite kwenye vizuia vitano. Kwa hiyo tunafuatilia, ambapo kizuia kimoja ni cha upande wa kanda yetu ya kanda ya Ziwa, kwa maana ya hapa Usagara. Kwa vizuia vingine ni kanda ya magharibi. Kwa tunafuatilia kupitia ofisi zetu za kanda ya magharibi kujua kama mtuhumiwa huyu alipita kwenye vizuia hivyo au hakupita. Na kama hakupita, maana ametenda kosa la kisheria, kwa sababu sheria inamtaka apite kwenye vizuia husika. Kwa baada ya kujiridhisha hivyo, pasipo shaka kwamba kosa limetendeka, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Sisi kama wakala wa huduma za misitu Tanzania tunaongozwa kwa sheria. Tutachukua hatua stahiki kwa muhusika na tutahakikisha kwamba kosa hili pia hatajirudia. Labda nichukue fursa hii pia kuwaomba wananchi pia na wafanya biashara kwamba ni vyema kuzingatia taratibu za uuzaji na usafirishaji wa mazao ya misitu. Na serikali imeweka utaratibu huu, lengo tu ni kuhakikisha kuwa kuna uvunaji na usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu. Jambo lolote pasipokuwa na utaratibu, maana yake kutakuwa kuna uholela. Na kukiwa kuna uholela, maana yake kwamba tunapoteza rasilimali hizi za nchi. Tuzilinde kwa pamoja. Tunalenga tu kwa maana ya kwamba tuzilinde kwa pamoja, tunavyodhibiti uvunaji, tunavyodhibiti usafirishaji, lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna uendelevu wa rasilimali hizi ziendelee kuwepo kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kama nilivyosema kwamba kuto kugongwa nyaraka kwenye kizuia kuna implication mbili. Moja, inawezekana huyo mtu hajapita ile njia, au pili, pia inawezekana amepita kwenye hiyo njia lakini maafisa wahusika hawakutimiza wajibu wao. Sasa kama nilivyosema, ninafanya uchunguzi, nimeshafanya mawasiliano na ofisi zetu za kanda ya magharibi kujua hivyo vizuia huko nyuma huyu mtu alipita. Tutataka kujiridhisha, Hatua stahiki zitachukuliwa. Kama nilivyosema, tuna mfumo mzuri sana wa kufanya kazi kama TFS. Kuna vikosi vyetu vya intelijensia ambavyo pia vinafuatilia mienendo ya watumishi. Kwa kama kamishna, kama kwa niaba ya kamishna, na wajibu wa kusimamia maadili ya utumishi wa umma, ambapo kuhakikisha kwamba kila mtumishi wa umma anatimiza majukumu yake kadri ya ambavyo ameelekezwa na serikali. Kwa sisi tunachukua hatua za ndani. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kusemea hatua gani zitachukuliwa kwa watumishi hao. Nitachukua hatua hizo baada ya kujiridhisha pasipo na shaka kwamba ni kweli watumishi hao wamehusika. Na kama kamishna, na kwa niaba ya kamishna huwa tunachukua hatua stahiki kwa ajili ya watumishi wa namna hiyo. Na huo ndio wajibu wetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi na bila kumuonea mtu, kwa maana ya kwamba tutende haki. Na sisi wajibu wetu ni kusimamia haki. Asante. Kwa mujibu wa kanuni yetu ya misitu, sheria kanuni yetu ya misitu inaelekeza kwamba mtumishi samani mfanya biashara ambaye atashindwa kupita kwenye kizuia kwa ajili ya kufanya ukaguzi, kwa kuwa mazao yake yote yamelipiwa, lakini kosa lake la kutokupita kwenye kizuia, faini kwa mujibu wa sheria ni 500,000. Lakini sisi kama taasisi tumepewa mamlaka, badala faini ziko kwa mujibu wa kimahakama, ili sisi kufifilisha kosa tumepewa kwa mujibu wa kifungu cha sheria, kifungu cha 95, tumepewa mamlaka ya kufifilisha kosa. Kufifilisha kosa tunachokifanya ni kwamba either kwamba tunazidisha kile kiwango cha faini husika kinazidishwa kuanzia mara 2 hadi mara 5 zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hatujafanya uamuzi sahihi kwamba atazidishiwa mara 5 zaidi, atapigwa mara 5 kwa maana 2,500,000, au atapita mara 2 ambayo 100,000, milioni 1, au mara 4 milioni 2. Kwa hatujafikia uamuzi, lakini kimsingi sheria imetupatia mamlaka ya kufanya compounding au kufifilisha kosa kwa kuchukua ile faini iliyopo iliyoelekezwa kwa mujibu wa sheria, tunaizidisha si zidi mara 5. Kwa hiyo kama nikisema kama kwa mfano kama ni anapigwa kiwango cha juu kabisa cha kufifilisha kosa, maana 2,500,000. Kama tutaenda kutafutia uamuzi huo. Kama nilivyosema, lazima tuangalie mazingira yake. Je, kulikuwa kuna nia ovu kabisa kabisa ya kutenda kosa au ilikuwa tu hajui? Kwa tutaangalia kwa muktadha wote, lakini kama nilivyosema, lazima hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake.
Gari lililokamatwa na mzigo ni tani ngapi na pengine ni magunia mangapi ya mazao ya msitu ambayo
Nizungumzie tu idadi ya magunia. Mpaka sasa baada ya kukamatwa ile siku ya Jumamosi, tuliona ni vema leo ukaguzi mahususi ufanyike. Lakini kwa mujibu wa nyaraka zile za usafirishaji ambayo ni transit pass, kuna gunia 220. Sasa tumemwita huyo muhusika tuje tulikague ile gari tujiridhishe na idadi ambayo imeandikwa pia.
Yamejitokeza kwa mwaka huu mara ngapi pengine tangu mwaka uanze 2020?
Na sina takwimu sahihi, lakini niweze kusema tu kwamba matukio kama haya yamejitokeza na tumeshakumbana nayo mara kwa mara, na hasa hasa huwa yanafanyika hasa kipindi cha sikukuu, na sisi ndio maana tunakuwa makini sana siku watu vitu vya sikukuu, tunajua sasa wahalifu wenyewe wanaingia barabarani. Kwa hiyo ni kili wazi kwamba matukio haya yanajitokeza mara kwa mara, lakini kwa idadi yake kwa sasa sina. Lakini kimsingi ni matukio ambayo yanafanyika kwa namna ya kwamba mtu hapiti kwenye vizuia ili kwamba tu mzigo aweze kutumia kibali kile kile ambacho ameruhusiwa, kwamba sasa apitishe rasmi sasa, maana tunaonekana kwenye kumbukumbu pale hajapita. Kwa hiyo vinatumika zaidi ya mara, kinaweza kikatumika zaidi ya mara moja kama kwa utaratibu angeweza kufanikiwa. Mzigo huu ulikuwa Biui kuja jijini Mwanza. Kwa hiyo hata vile vizuia vyote ambavyo vimetamkwa pale Nata, kituo cha kizuia cha Tinde, pamoja na yote ni vya njia hii barabara kuu, kwa maana barabara kuu ya kutoka Dodoma kuja kupitia Shinyanga kuja Mwanza. Kwa ni vizuia barabara kuu kuja kanda ya ziwa.
Kanda ya Ziwa ni vituo vitano kwa jumla,
Vizuia vitano, alipasha apite kwenye vizuia vitano.
lakini.
Bado naendelea kufanya mawasiliano na kanda Nimeshapata fanya mawasiliano kwamba waniambie, nimeshapata kizuia kimoja wanasema hajapita hapa. Kizuia cha Tinde nimeambiwa hajapita. Kwa hiyo naendelea kufanya mawasiliano hivyo hadi vizuia vyote nijue wapi alipita, au kama alipita nijue kwa nini hakurekodiwa. Kama hakupita baadaye tutafanya interrogation kujua yeye alipita wapi sasa. Kwa hiyo ndo kazi yetu hiyo. Kwa lengo, kama nilivyosema, lengo kubwa ni kuhakikisha uvunaji na biashara endelevu ya mazao ya misitu. La sivyo utakuta misitu inapotea, serikali haijapata chochote. Kwa hiyo ni wajibu wetu kulinda rasilimali hizi.
Okay, samahani kama hutajali, hebu tusaidie hivi vituo kama nafahamu, tutajie kwa vituo.
Alafu na hii mali ilikuwa ni mfanyabiashara anaitwa nani?
Sasa okay, document hapa sina, bado nilikuwa na gari hili namba T 322 DKK lilikuwa linasafisha mazao ikitokea wilayani Uyui mkoani Tabora kuja jijini Mwanza, ambapo lilipashwa kupita kwenye vizuia ni vinne, vizuia vinne: kizuia cha Nata, kizuia cha Tinde, kizuia cha Mwigumbi pamoja na Usagara. Lakini kwa bahati mbaya au kwa makusudi kabisa, mfanya biashara alitaka kufanya udanganyifu, ambapo kwenye vizuia vyote hivi hakuweza kupita na kwa maana ya ukaguzi wa kufanya kwa ajili ya kukaguliwa. Kama nilivyosema, kwa mujibu wa kanuni ya misitu, tangazo la serikali namba 417 linamtaka kupita kwenye kizuia kwa ajili ya kukaguliwa ili kujiridhisha kwamba kila alichosafirisha ndicho chenyewe, lakini hakufanya hivyo. Na mazao haya yalikuwa yanasafishwa na ndugu Juma Ndege ambaye amejisajili kufanya biashara ya mazao, amejisajili kufanya biashara ya mazao ya misitu mkaa kwenye hapa jijini Mwanza. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni kwamba tumejiridhisha kwamba alikuwa ana nia ovu ya kutenda kosa kwa sababu hakupita kwenye vizuia. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote Watanzania wenzangu kushiriki kikamilifu katika kulinda rasilimali zetu za misitu. Kama mnavyofahamu, rasilimali za misitu zinatoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha uwepo wa mazingira endelevu ya uwekezaji, kwa maana ya kwamba katika misitu yetu ndivyo tunapata mazingira ya uwepo wa mvua za uhakika zinakuwepo, lakini pia misitu inachangia kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama mnavyofahamu, mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha kutokuwa na uhakika wa usalama wa chakula, lakini pia mabadiliko ya tabia ya nchi yamesababisha kuharibika kwa miundombinu kutokana na mambo mbalimbali. Kwa wananchi tunaomba washiriki katika kuhifadhi rasilimali za misitu kwa kuwa ndizo ambazo zitatuwezesha kuwa na uhakika wa maisha. Hata sasa tunavyoona kwenye janga hili la ugonjwa huu unaotokana na virusi vya corona COVID-19, kwa sehemu kubwa tumeona kwamba wataalamu kupitia taasisi yetu ya utafiti ya NIMR, miti hii ambayo imeweza kuhifadhiwa ndiyo hiyo ambayo imekuwa sehemu kubwa imechangia kugundua dawa mbalimbali ambazo zinaweza zikatibu ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tusimame imara katika kusimamia rasilimali hizi kwa kuwa zina manufaa. Na Mungu kama unafahamu alivyomuumba Adamu na Hawa, kwanza aliandaa bustani iliyojaa mimea na mimea mbalimbali. Alikuwa anajenga mazingira mazuri. Kwa hiyo tuchukue hii tunu ambayo Mungu mwenyewe alianzisha katika kuumba huu ulimwengu. Tutunze hii rasilimali ya misitu kwa sababu una mustakabali mzuri kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Kwa tunaomba wananchi pia ambao wanakuwa na taarifa mbalimbali wasite kutujulisha sisi kama taasisi tutachukua hatua, lakini pia wafanya biashara tunaomba wafuate utaratibu kadri wanavyoelekezwa na maafisa wetu wanaofanya biashara hii ya mazao ya misitu na miti. Asante.